Mwinyi kwangu mimi ana nafasi nyingi. Akienda kwenye familia ni mtu wa familia, akienda kwenye jamii ni mtu wa jamii, akienda kwenye uongozi yeye ni kiongozi, na akiwa kama ni mlezi basi ni mlezi mzuri na mlezi ambaye anaonyesha mifano.
Baba yake alitamani mwanawe awe mwanazuoni mkubwa wa masuala ya dini ya Kiislamu.
Unaweza ukasema kwamba hakuwa mwanazuoni na mtangaza dini kwa kuandika vitabu, lakini maisha yake alipata elimu ya dini na ameishi katika maisha ya kiimani.
Hata hivyo, ni kama sadifa tu, akajikuta akihudumia katika nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kupata taji moja tu hilo, kazi yake si ndogo, basi yeye alipata yote mawili. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alituletea kama ni zawadi na tunu kwetu.
Huyu ni Mwalimu Alhaj Ali Hassan Mwinyi, mzaliwa wa kijiji cha Kivule mkoa wa Pwani, aliyezaliwa Mei 8 mwaka 1925. Wazazi wake walimpa jina la Sihaba, wakimshukuru Mungu kwa kuwapa mtoto wao wa kwanza wa kiume na watano kwenye familia yao kwa ujumla. Baadaye babu yake akampa jina jipya la Nzasa, likimaanisha eneo la ardhi ambako maji huwa hayakauki nyakati zote. Halafu akapewa jina kwa mujibu wa dini ya Kiislamu la Ali, ambalo ndilo sasa limekuwa jina lake maarufu zaidi. Kwa Watanzania wengi, Mzee Mwinyi anatajwa kuwa mmoja wa viongozi waliofanikiwa kutawala nyoyo za watu na kuacha miili yao ikiwa huru. Ndio maana kiongozi huyu akawa maarufu kwa kupewa jina la Mzee Ruksa, kusadifu tabia na mtindo wa uongozi wake uliofungua milango ya kiuchumi, kisiasa na uwekezaji hapa nchini.
Mzee Mwinyi alipata uongozi wakati taifa liko chini sana kiuchumi, na si kiuchumi kama taifa tu, lakini na wananchi wenyewe, kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yakiendelea. Ilikuwa biashara zimezuiwa, wenye maduka yao kwenye zile frame za maduka zile hapakuwa na bidhaa, palikuwa na matandabui. Lakini vile vile hizo bidhaa chache ambazo zilikuwa zikipatikana zilikuwa zikipatikana kwa shida. Kwa hiyo kwenye uchumi tulikuwa tumefungika. Hivi vyombo vya habari Tanzania, Jamhuri ya Muungano, palikuwa hapana TV kasoro TV moja tu inaitwa TVZ, Television Zanzibar, ambayo iliasisiwa na Mzee Karume, na ndio ilikuwa TV ya kwanza ya rangi miaka hiyo. Na redio ilikuwa ni moja kwa huku Tanzania bara, Radio Tanzania, na kwa Zanzibar ilikuwa Sauti ya Zanzibar. Magazeti ilikuwa ni Huru Mzalendo na Daily News. Kuisha.
Wasifu wake wa elimu unaanzia mbali, tangu pale baba yake mzazi alipoamua kumpeleka visiwani Zanzibar kupata elimu wakati akiwa na umri wa miaka 4. Alianza masomo yake ya awali ya madrasa katika umri huo, lakini baadaye akaingia kwenye mfumo rasmi wa shule kwa kuanza darasa la kwanza kwenye shule ya msingi Mangapwani Unguja mnamo mwaka 1933. Katika kitabu chake kilichotoka mwaka 2020 kiitwacho Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu, Mzee Mwinyi ameandika kuwa alikuwa na uwezo mkubwa darasani kiasi cha kuwa namba 1 mpaka 3 kitaaluma kwenye shule alizosoma. Haikuwa ajabu kuwa alikuwa mmoja wa wanafunzi wachache waliochaguliwa kujiunga kwa masomo ya kati katika shule ya Dole Unguja mwaka 1937, na kati ya mwaka 1943 hadi mwaka 1944 Mwinyi alisomea ualimu katika chuo cha Dole hapo hapo Unguja. Kati ya mwaka 1954 hadi 1956 Mwinyi alienda kusomea stashahada ya ualimu katika chuo kikuu cha Durham kilichopo Newcastle nchini Uingereza.
Alipata pia mafunzo mengine ya kufundisha walimu wa ualimu katika chuo kikuu cha Hull nchini humo kati ya mwaka 1961 hadi mwaka 1962. Kurasa za historia ya Mwinyi si haba. Baada ya mapinduzi ya mwaka 1964, Rais Abeid Karume alimteua kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, nafasi aliyoishika hadi mwaka 1970 wakati alipoteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya Rais. Kwenye mabadiliko ya baraza la mawaziri ya mwaka 1972, Mwinyi alihamishiwa Wizara ya Afya kabla ya kupelekwa Wizara ya Mambo ya Ndani baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1975. Kabla ya nyakati hizi za mitandao ya kijamii, Mzee Mwinyi alijipatia umaarufu wakati huo kwa kufanya ziara za kushtukiza kwenye hospitali na vituo vya afya bila kujitambulisha, na hivyo akajionea mwenyewe hali halisi pamoja na huduma mbovu walizokuwa wakipewa wananchi kabla ya kuchukua hatua. Moja ya mambo ambayo yatakumbukwa zaidi ni Januari 22 mwaka 1977. Mwinyi alimwandikia barua hayati Mwalimu Julius Nyerere, wakati huo akiwa rais. Lengo la barua yake ilikuwa ni kujiuzulu kufuatia vitendo vya watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama kuwatesa watu wakati wa operesheni ya mauaji iliyolenga kuzuia mauaji ya vikongwe. Mwalimu Nyerere alikubali barua hiyo na Mzee Mwinyi akaingia katika daftari la kumbukumbu la utawala bora kuwa waziri wa kwanza kujiuzulu kwenye wadhifa wake kwa makosa ambayo hayakuwa yake mwenyewe moja kwa moja. Kizuri ni kizuri, lakini chenye ubora ni bora zaidi. Mwalimu Nyerere alibaini ubora wa Mzee Mwinyi, hivyo alimteua kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 1981. Mwaka 1982 Nyerere alimrejesha Mwinyi nyumbani kwa kumteua kuwa waziri wa maliasili na utalii kabla ya kumhamishia ofisi ya makamu wa rais Muungano. Ni kama nyota ya Mzee Mwinyi iliendelea kung'ara, ambapo katika ajali ya kisiasa iliyofahamika kwa jina la kuchafuka kwa hali ya hewa Zanzibar mwaka 1984, Mwinyi aliteuliwa na chama chake cha CCM kuwa rais wa Zanzibar, akichukua nafasi ya Aboud Jumbe Mwinyi. Alidumu kwenye nafasi hiyo kwa takriban mwaka mmoja tu, ambapo alitumia nafasi hiyo kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kufanya mabadiliko. Alifungua uchumi wa Zanzibar na kurahisisha usafirishaji wa watu na huduma, na uchumi ukaimarika.
Alivyokuja Mzee Mwinyi mambo yalibadilika, na hapo kwa tulimwona Mzee Mwinyi kwamba yeye alifungulia uchumi, watu wakaanza kufanya biashara, wakaanza kuagiza bidhaa ambazo tunazihitaji kwa ajili ya matumizi yetu ya msingi, ikiwemo hizo Colgate na sabuni, hailikuwa hakuna. Kwa hiyo ikawa ruhusa kuleta bidhaa.
Kutokana na hali ngumu ya uchumi mwaka 1985, Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinatafuta suluhisho la changamoto hiyo kubwa, na hapo ndipo ilipotazamwa rekodi ya utendaji kazi ya Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Kuangalia yanayotokea nchini. Chama kitahitaji kusikiliza maelezo yatakayotolewa na serikali.
Historia yake katika utumishi wa umma ilimbeba Mzee Mwinyi. Hatimaye chama kikafanya uamuzi na ndipo alipompokea kijiti baba wa taifa, akawa rais wa pili wa Tanzania. Na huu ndio ulikuwa mwanzo mpya wa utawala wa soko huria.
Nilishika wadhifa baada ya Mwalimu Nyerere, na wakati huo anapoacha Mwalimu Nyerere, na hali haikuwa nzuri kama alivyoanza nazo. Kulikuwa matatizo ya chakula, ya nini, yani ilikuwa baada ya vita. Baada ya vita ikawa nchi imedamirika. Ndio kudamirika. Imedamirika, imepungua sana. Kuna dhiki nyingi. Na nikachukua nafasi hiyo baada ya kuondoka yeye, nikabeba mimi mzigo huo.
Chakula tabu, gari hakuna. Kwa mfano magari ya kuchukulia ya mashamba ya kubebea mizigo na hakuna. Hata nikamwambia nikasema jamani, wageni wenzenu wa Unguja, tafuteni hizi magari yao wanaotumia ya mabao haya. Wananunua chassis, wanaweka upande mmoja mbao, upande mmoja nini hapa mkapa jina cha maharage. Hii chai ya maharage ilikuja kwa sababu hapakuwa na magari hapa, ilikuwa tufanye hayo. Palikuwa na dhiki nyingi kutokana na matatizo tuliyopata baada iliyopata nchi hii baada ya vita vyetu na Idi Amin, baada ya kuvunjika umoja wetu wa East Africa, ilikuwa vurugu. Wakati ule kwa nchi ilikuwa na tabu, nikaipokea mimi ndani ya tabu.
Akiwa rais wa Tanzania, mara moja alianza kufanya mageuzi muhimu katika uchumi na katika utawala. Hiyo ilisababisha kupewa jina la Mzee Ruksa kutokana na kufungua sera za soko huria nchini. Na yeye ndiye aliyeruhusu vyombo binafsi vya habari.
Vyombo vya habari vilikuwa ndio hivyo, viko vichache, akavifungulia, ikawa ruhusa vyombo vya habari. Lakini twende zaidi, palikuwa na vuguvugu na mazungumzo kwamba sasa hivi dunia inahitaji watu wawe na mawazo mbadala katika kuendesha taifa, mataifa na kuwe na demokrasia, kwa hiyo tuwe na vyama vingi. Akaruhusu mjadala ukafanyika, na mwaka 1992 akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akatoa maelekezo kupitia kwenye chama kwamba sasa Tanzania iwe ni taifa la mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo akatoa ruhusa nyingine kwa vyama vingi, na pale pia wakamuita baba wa demokrasia. Lakini itakumbukwa vile vile kule Dar es Salaam kuna eneo kunaitwa Kigogo. Kule kulikuwa kuna watu wanauza nyama, lakini katika kuuza nyama yao wakawa wanachanganya, wanauza na nyama ya nguruwe. Ikafanyika rabsha, pakaenda kufanyika uharibifu katika zile bucha za nguruwe za kule Kigogo, kwamba wanavunja wale hawaheshimu imani ya dini ya Kiislamu. Lile jambo lilimkera sana Mzee Mwinyi, kwa sababu Tanzania kama nchi haina dini, lakini Watanzania wana dini zao. Sasa kama kuna mtu anataka kula nguruwe na mwingine hali, yule anayekula nguruwe ale nguruwe na yule asiyokula nguruwe asile. Kwa hiyo akasema hata kama kuna mtu anataka kula jongoo, anataka kula panya, anataka kula chura, ruhusa. Mradi tu wawe na utaratibu. Kwa hiyo ukiyachanganya hayo pamoja na lile swala la kubinafsisha baadhi ya taasisi ambazo zilikuja baadaye kuendelezwa ubinafsishaji na nani na Mheshimiwa Mkapa, lakini lile wazo la kusema kwamba sasa na hizi kampuni au taasisi mashirika ya umma haya twende tukabinafsishe ili tuweze kuwa na ufanisi, ni maeneo ambayo yalimpa jina hilo la ruhusa, na watu walifurahia ruhusa yake kwenye biashara, kwenye habari, kwenye siasa na kadhalika.
Mpaka anamaliza urais wake mwaka 1995, Tanzania ilikuwa tayari imebadili sheria zake za kiuchumi zilizoruhusu ubinafsishaji na sekta binafsi kushiriki zaidi katika uchumi kuliko ilivyokuwa zamani.
Sifa kuu za Mzee Ruksa wakati wa utawala wake zilikuwa ni uvumilivu, usikivu, uungwana na uwezo wa kuchukua hatua kutatua matatizo badala ya kutumia nadharia au kutafuta sababu za kushindwa kutatua kero. Ili kuokoa mazao yasiyoozee shambani Unguja na Pemba, aliruhusu mikokoteni ya kukokotwa na punda itumike kubeba mazao kutoka shambani kwenye barabara mbovu na kuyapeleka mjini. Kuwasitiri watu waliokuwa wanatembea na nguo zilizochanika, Mwinyi aliruhusu nguo za mitumba kuingizwa nchini. Hakika muungwana ni vitendo. Mzee Mwinyi alikuwa mtu wa watu na alikuwa na mapenzi na familia yake, akiishi na wake wake wawili kwa huba na uadilifu.
Hawa wawili, mama yetu Mama Siti ambaye amejaliwa naye watoto 7, akiwemo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kwa Mama Siti ni watatu kuzaliwa, na mwingine ni mama yetu Mama Hadija ambaye kwake yeye kajaliwa kupata naye watoto wawili, lakini kabla ya hapo anao ambao walikuwa wameoa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya ndoa hawakuweza kuhitimishana. Kuna wengine waliishia njiani, kuna wengine walifariki. Lakini hayo ni miaka hiyo ya awali huko. Lakini pia alijaliwa kupata watoto wengine watatu kabla ya hawa, ambaye moja ni alifariki kaka yetu kaka Hassan. Kwa hiyo wako watoto wengine wawili kule kwa mama yetu Bibi Mtumwa binti Yusuf. Kwa hiyo swala la kuoa mke moja, wawili, watatu, wane ni katika jumla ya zile ruhusa ambazo zimetolewa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, na Mzee Mwinyi ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini kwa mujibu wa sheria vile vile ya ndoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika dirisha lile la utamaduni ambapo mtu unaweza kuoa idadi ya wanawake unaotaka, mradi huvunji sheria. Kwa hiyo alioa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, na katika hilo vile vile dini ya Kiislamu inatoa miongozo ya namna ya kuishi na wake zako kwa mahaba na mawada. Mpendane, mstiriane, mheshimiane, mthaminiane, muenziane. Na ndio maana ameishi nao hawa na amekaa nao kwa raha, mustarehe, amani, upendo na utulivu.
Aidha, Mzee Mwinyi pia alikuwa miongoni mwa watumiaji mahiri wa lugha ya Kiswahili, akichukuliwa kama rejea muhimu katika ufasaha na usanifu wa lugha adhimu ya Kiswahili. Sifa hiyo ilimpa fursa Mzee Mwinyi kuhudumu nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA kwa takriban miaka 9. Kwa ujumla, Mzee Mwinyi alikuwa mtu rahimu na karimu.
Mimi binafsi yangu, na si mimi tu, na wengine ambao wamekaa na mzee yule kwa karibu na kuishi naye na kuweza kupata faida naye, hilo jambo wanalisema. Hilo la kwanza. La pili, na ambalo leo nitaondoka nalo, ni kwamba Mzee Mwinyi ana sifa nyingine ya ungwana na ukweli. Ukitaka kumwona mtu muungwana tena mkweli, ambapo kuna ukienda katika maeneo mbalimbali huko vijiwe wapi ni unaweza kusema watu wamebaki wachache sana yani. Mwingine anasema amebaki mmoja tu, basi kama mbaki mmoja ndio yeye.
Daima Watanzania wataendelea kumkumbuka.
Maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Hilo ndilo naliomba.